Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes sir. Twende sasa. Twende, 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 che, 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 che.
Mkono wa kushoto kwenye gia, zikitupanda hisia, Yanga tunachuchumia, maji yanatoka
Asante. Asante DJ. Wananchi! Wananchi! Wananchi mbona mmelala? Wananchi mbona mmelala? Mwarabu atatoka toki.
Sasa kauli mbiu yetu kuelekea mchezo wa Jumapili ni nyepesi sana, na ningefurahi kama tungeisema kwa sauti kubwa ili ujumbe ufike sehemu zote kwamba Manzese leo mmejipanga kwa ajili ya shangwe. Nikisema full house mnaitikia? Eh. Full house? Bado. Bado. Full house? Full house? Waje! Waje! Sasa bila kupoteza muda, inabidi nianzie mwisho nirudi mwanzo, kwa sababu ukiangalia kwenye saa zenu hapo ni saa 9 sasa hivi, dakika kadhaa. Ni muda ambao wachezaji wetu wanajiandaa kwenda kwenye uwanja wa mazoezi, na sisi Yanga utaratibu wetu hatuwezi kufia kwenye hamasa kama hivi kama hatujazungumza na benchi la ufundi, hatujazungumza na wachezaji, wakatuahidi wao wenyewe wanatuandalia nini siku ya Jumapili. Sasa ningeomba tu watulivu, kwa sababu muda nao umekimbia, na hapa kwenye line tunaye kocha Cedric Kaze. Tungeweza kumleta Nabi, lakini sasa kwa sababu tumemleta Cedric Kaze, ni kocha ambaye wote mnafahamu ubora wake, mnafahamu uzoefu wake. Aje atusalimie na atuambie kwenye benchi la ufundi wametuandalia nini kuelekea mchezo wa Jumapili. Coach Kaze, karibu.
Sana Alikamwe.
Coach Kaze, karibu.
Asante sana Alikamwe.
Hapa ni Manzese Bakhresa, nimezungukwa na maelfu ya mashabiki wa Young Africans ambao wako tayari kusikiliza benchi la ufundi mmetuandalia nini kwenye mchezo wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo wasauni wa kwako na wananchi wanakusikiliza kocha.
Asante sana Alikamwe. Nilikuwa nataka mbele ya kuanza niwasalimie kwanza mashabiki wa timu yetu pendwa Young Africans, na niwashukuru kwa kuona wameitikia wito wa viongozi katika hili sherehe la leo.
Asante, unaweza kuendelea kocha.
Sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tunajua umuhimu mkubwa sana wa mechi ya Jumapili katika hii mashindano ya Afrika yenye tumo ndani, pia katika historia ya klabu ya Young Africans kutafuta kwenda kwenye duru ya quarter final. Sasa tunajiandaa kikamilifu, tunajiandaa kimbinu, tunajiandaa saikolojia juu ya kukabiliana na Monastir. Tunajua kitu gani chenye kimefanyika mechi ya kwanza, tunajua penye tumekosea, tunajua penye tumepatia. Hayo yote tumeshapitia na tunaamini kama kwa uwezo wa Mungu Jumapili tutakuwa na mchezo mzuri wenye hatujaona hapa Young Africans. Kitu kimoja tu tunaomba support ya mashabiki, tunaomba waje kwa wingi sana,
Ndio.
kila mtu awe katika historia yenye itaandikwa hiyo siku ya Jumapili, na sisi tunaamini sisi wachezaji tunajiandaa vizuri na Kama tutawapatia heshima yenye wanastahili wananchi wote.
Asante sana Coach Kaze, na sisi tusikuchoshe. Endelea na program za kuiandaa timu hapo.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante. Cedric Kaze anasema Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Yaani ile na Mazembe ile cha mtoto. Jumapili mtaiona Yanga ambayo hamjawahi kuiona. Na kwa nini tunaiandaa Yanga ambayo haijawahi kuonekana? Kwa sababu wale Waarabu wametujaribu kwenye mashindano haya ya Afrika, kuanzia ligi ya mabingwa mpaka kombe la shirikisho. Yanga tulifungwa na Al Hilal ya Sudan goli 1-0. Huyu Mwarabu ametufunga 2. Huu ni mtego na lazima aje aujutie hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuandai timu tu kwa ajili ya kufuzu, tunaandaa timu kwa ajili ya kufuzu na kulipa kisasi chetu. Mechi haiwezi kuisha 1-0, sisi hatutashangilia 1-0. Tunataka timu ifuzu na kisasi kiwe kimelipwa, si ndio wananchi? Si ndio wananchi? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Kuna mchezaji mnataka mumsikie? Nani? Nani? Sawa. Priva amesema hapa nyie ndio wamiliki wa timu. Na mkisema tunawasikiliza. Sasa wakati nikimtafuta Fiston Mayele, nimeambiwa hapa Manzese kuna mtoto mmoja ana kipaji sana cha mpira. Na kwa sababu tumeongozana na mkurugenzi, huenda naye kawa fursa yake. Eh bwana, huyo dogo mwenye kipaji cha mpira aje hapa jukwani. Hawa wananchi ni mashuhuda, watatuambia hapa. Yaliyomo yamo hayamo. Mtatuambia hapa. Mlete hapa jukwani. Mbona umechoka choka wewe?
Haya, mweke saundi atuonyeshe burudani. Twende. Kutunza luksa, kutunza luksa, unaweka juu ya stage hela. Kutunza luksa, weka hapo, weka chini hapo. Kutunza luksa.
For Africa.
Haya. Kutunza luksa jamani, wananchi kutunza luksa kusupport Yanga Africa. Kumsupport mwananchi mwenzetu hapa anatoa burudani. Kutunza anaruhusiwa. Kutunza anaruhusiwa wananchi, unaruhusiwa kutunza. ALI Kamwe, unaona vitu hivyo? Unaviona vitu kama vya Mayele? Unaitwa anaenda kashike ALI Kamwe. Msemaji wa Yanga anaenda kushika ile sasa. Shika kidole, weka kidole, nyosha juu, nyosha juu ALI Kamwe. Wewe nyosha tu. Twende, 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 twende. Hey, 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 makofi! Wananchi! Twende sasa. Twende, twende. Haya, twende sasa namna hiyo. Twende sasa. Twende, twende. Twende, twende. DJ, DJ, hebu kamata, DJ kamata, DJ kamata, DJ kamata, subiri kwanza. Wewe. Oya Mayele, subiri. ALI Kamwe sogea hapa.
ALI Kamwe anasema mpira unaocheza kama Mayele. Na hapo hicho kitu ulichovaa hapo juu hatukielewi. ALI Kamwe, fanya jambo lako. Weka mpira chini, weka mpira chini, weka mpira chini. Tulia hapo, haya. Twende. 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 River. Twende.
'Cause this is Africa.
Hey. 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 Twende. Haya, twende sasa. Anaitwa msemaji wa Young Africa ALI Kamwe. Anamkabidhi zawadi ya jezi ya Yanga kijana wa Yanga anayechezea mpira. Haya, tuendelee, tuendelee. Mayele, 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 Mayele! Wananchi! Wananchi! Twende sasa, twende, twende, twende. Haya, twende wananchi, twende wananchi. Tutunze, tutunze wananchi, tutunze. Anasema wasikii majirani, wasikii majirani. Asante, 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 asante. Asante DJ, asante wananchi. Makofi kwake na vigelegele. Ameweza hajaweza? Ameweza hajaweza? Wananchi! Wananchi! Eh bwana mzee baba umetisha. Ongea kwa
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.